Jamani mpenzi. Una show jamani.
Nikwambie, mimi sijawahi sikia ambaye ni mtamu kama wewe.
Hey. Mhm. Oh, kweli.
Kwa hakika leo siku yangu umeifanya ikakuwa, yani nimejihisi kama niko mbinguni
Na bado ukicheza kama wewe kuna ingine.
yani. Uko na uhakika?
Niko na uhakika kabisa yani.
Hiyo ina maana sasa nikikuhitaji wakati wote upo tayari.
Pigie simu.
Mwanadada huyu wewe umenipendeza leo.
Baba na mama, hivi leo mnakumbuka ni siku ya kipenzi changu kurudi ambaye ni binti wenu?
Hilo nalifahamu, ila babako najua hakumbuki.
Kumbe ni leo. Sikuwa nakumbuka chochote mwanangu. Asante sana kwa kunikumbusha.
Haya basi, acha niende nijipange kidogo huko chumbani nifanye usafi kidogo, basi naona ni chafu.
Haya basi mwanangu, baadaye basi.
Karibu tena mwanangu.
Hey, vipi shogangu?
Poa tu sana shoga. Niambie, tunaona umejawa na ubuyu kweli kweli.
Kama kawaida yangu, sikosi cha kusema. Hivi, unajua Tonda kanitongoza?
Hey, vipi we? Ushamkubali hau?
Mbona nikose? Na vile yule kijana ni handsome. Nimempenda tu.
Shogangu, hapo ndipo uliponiudhi. Umenitoa mood kabisa.
Abdul, hiki ambacho unakingoja ni kujitafutia matatizo. Ni bora hata ungeanzisha maisha mengine kuliko kujipa shida ya maisha.
Wewe nani na unifahamu jina langu?
Huu sio muda mwafaka wa kunifahamu jina langu. Nikatia niliyokuambia. Naona penzi limenoka kweli. Wanakulitafuta, wanakulipata.
Mbona huyu dada anachukua muda mwingi kufika? Ingia.
Mambo kipenzi.
Vipi mpenzi, mbona umechelewa?
Nimepitia kwa wazazi, nilikuwa nimewamisi sana nikaamua kwenda kuwasalimia. Kwani kuna shida?
Nani huyo amekupigia simu?
Baby.
Si unajua nimekumisi sana. Nimekuwa kwa muda. Si unakumbuka maisha yetu ya huko chuoni?
Naelewa kabisa. Mimi nimehamisi yale maisha, sasa nimekumisi wewe.
Naelewa. Kweli, una uhakika?
Naam.
Kwa hivyo utawahi mapema? Ah, unaniahidi?
Kabisa, nakuahidi.
Shukrani sana.
Mke wangu, pokea simu.
Huyu atakuwa ni mama ananipigia. Acha niende nikamwangalie.
Haraka wewe.
Kipenzi. Si unajua nitakuja baadaye, acha nikamshughulikie mama kwanza.
Hata lisali moja halijaisha nikiwa na wewe mpenzi.
Naomba niondoke tafadhali nikamwangalie mama. Atakuwa ni mama anapiga simu.
Nakuelewa tu.
Ex Mara Music on the track.
Kumbe haya ndo umekuwa ukinifanyia siku zote hizo, hata simu zangu upokee. Huyo mwanaume ni wa aina gani? Umekosa nini kwangu?
Wewe mwanamke bwana, wacha shobo. Wewe, mimi unavyoniangalia mimi ni wa wewe, si rika ya kwangu bwana wewe. Wewe hata unifai.
Aki, mbona unanifanyia hivi?
Unamwona? Sikiza, sikiza nikwambie. Niambie, sema.
Aki, mbona unanifanyia hivi? Siwezi kubali haya yote yaendelee.
Wewe mwanamke taira wewe, hebu ondoka bwana. Unamwona huyu Sasha? Huyu ndo mpenzi wangu halali, kipenzi cha roho. Wasikia? Malaya wewe. Na usikanirudie siku nyingine.
Jamani mpenzi.
Nikwambie, nikwambie, mimi sijawahi sikia ambaye ni mtamu kama wewe.
Una show jamani. Hey. Oh, kweli.
Kwa hakika leo siku yangu umeifanya ikakuwa, yani nimejihisi kama niko mbinguni yani.
Na bado ukicheza kama wewe kuna ingine.
Uko na uhakika?
Kuna uhakika kabisa yani.
Hiyo ina maana sasa nikikuhitaji wakati wote upo tayari.
Pigie simu.
Mwanadada huyu wewe umenipendeza leo.
Jamani. Ila pia wewe una show kijana wenyewe.
Nina show? Ah, ndio, lakini yako imekuwa kali. Naam, niambie sasa. Tufanyeje?
Sina jambo mimi, tuondoke.
Na kama umechanganyikiwa kidogo lakini upo sawa.
Sijachanganyikiwa. Utamu labda unanichanganya, huwezi jua.
Wow, naipenda sana.
Mwanangu, umeshakuwa, unatakiwa uolewe ili mradi nami nipate mjukuu.
Naam mama. Naam. Usijali kwa hilo mama.
Ila ningeomba tu uolewe na Abdul, kwa maana ametumia pesa nyingi sana kukusomesha.
Ndio maana nimekuambia mama, usijali wala usihofu kwa hilo. Mimi nitaolewa kwa sababu umeoa.
Sawa mwanangu, nashukuru.
Karibu.
Mambo.
Poa sana.
Samahani lakini. Hivi utaishi kuutesa moyo wangu mpaka lini? Mbona unielewi? Mbona huelewi hisia zangu za mapenzi kwako? Tafadhali, mimi nakupenda.
Kevo, nimeshakwambia achana na mimi. Siwezi hata siku moja nikawa na mtu kama wewe.
Samahani Vai, mimi nakupenda. Wala.
Ex Mara Music on the track.
Kevo, bora hata ungeacha kulia, sababu hiki ambacho unakililia hata kitokea umekipata huenda kikakuponza.
We nani? Alafu umeyajuaje hayo?
Hilo sio muhimu kwa sasa, ila zingatia niliyokuambia.
Vipi mrembo?
Poa, mambo.
Poa. Unaelekea wapi huku pisikali kama wewe? Yaani mrembo umeomba ukaumbika.
Asante. Ndo narejea nyumbani.
Nimeshinda nikaona kuona huku. Unaonaje leo tuende kwangu nikakuonyesha ili siku nyingine unipitie?
Kwako. Bila shaka tutafika.
Rafiki yangu,
Naam.
yaani mi sijui nifanyaje, maana Vai ameshindwa kunielewa kabisa, yaani ile cha ukweli kabisa kabisa, Vai ameshindwa kunielewa.
Hivi kaka, una maana kuwa umefanya kila kadri yote na uwezo wako imeshindikana kabisa?
Mi sina njia nyingine, mi sijui nitumie mbinu gani ndo nimpate Vai.
Rafiki yangu, nalo wazo kuu.
Wazo gani?
Kuna mtaalamu ambaye anaweza kukusaidia.
Kweli?
Naam, kuna mtaalamu namjua mahali ambaye anaweza kukusaidia vizuri sana
Uko na uhakika
kabisa.
na Vai atakuwa wangu?
Yaani namjua vizuri sana, anaweza kukusaidia Vai akao wako tena wa milele.
Basi fanya hivi, enda unipeleke huko huyu mtaalamu.
Hakuna shida, ila kwa sasa kuna mahali naishia, ila kesho naenda, alafu nirudi kesho nitakupeleka kwa huyo mtaalamu.
Mimi nafurahia sana kumpata Vai. Yaani unajua venye nampenda Vai, nafurahia sana Vai akiwa wangu.
Najua najua hilo, lakini hilo niko na wazo lako.
Kweli kabisa. Sawa. Sawa.
Sawa, asante. Kumbe wanaamini katika ushirikina.
Nishapata umbea mpya.
Sawa, man of the match. Sio leo umekuja
Hey, jamani, acha nikwambie kijana wa watu. Show unaijua.
kweli, ila wewe ndio uko zaidi.
Tena sio kubahati. Tena lini tutakutana.
Tutakutana. Acha mimi nikuage tu, naweza enda, acha nikusindikize.
Haya, kwa heri.
Haya.
Hey, vipi?
Poa.
Huyu ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki? Ah, basi twende.
Nenda mama mtu.
Sema shida zako kijana. Ongea, mababu wanakusikiliza.
Mganga,
Ongea kwa haraka, acha kusita sita kijana.
kuna binti mmoja namtaka ila yeye hanipendi.
Vai. Anaitwa Vai.
Anaitwa Vai.
Sasa kijana umefika kwa mganga hatari hapa kijijini, na mizimu imekubali kijana nikusaidie. Nakupa hii ndawa na usijaribu kuongea na yeyote wajia, sawa?
Sawa mganga, nimesikia masharti.
Sasa utaenda hii ndawa amwange mbele ya Vai, na akijaribu kuruka mpatie, kisha atakuwa wako. Tuko pamoja?
Na mtaalamu.
Haya, ondoka, usijaribu kuniangalia.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Nimekuja kumwona Sasha. Yupo karibu.
Ah, la hasha. Sasha ametoka muda si mrefu.
Pengine saa ngapi?
Muda si mrefu lakini.
Okay, nitarudi akirudi.
Aya, karibu.
Hey, vipi shoga? Mbona kilio hivi?
Wala sio kwema. Tonda wangu,
Hey, si wewe ndo mliniambia mnapendana? Nini ilifanyika?
Tonda ameamua kunisaliti na mwanamke mwingine, na wala sio kuniacha tu, ameniachia.
Abdul! Abdul!
Mara Music on the track.
Mambo.
Nazinaambia mama.
Nilikuwa nimeagizwa na mama kidogo.
Najua tagundua tabia yako imebadilika kabisa.
Hamna, usikue hivyo jamani. Unajua siwezi kufanya hivyo kipenzi. Wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu.
Hadi siku hizi unanicheka.
Usikue.
Hivyo mwanaume, nilikuambia ukome kunifatafata, lakini husikii. Nini nakusumbua? Shida yako ni gani?
Mbona hivyo?
Nikome kuanzia leo, usinifuate, nisiweze hata kuona sura yako mbele ya macho yangu.
Mbona hivyo?
X Mara Music on the track.
Abdul, ni vyema ungeacha kumwaza asiye kuwaza, maana kama utaendelea hivi utasambaratisha maisha yako.
X Mara Music on the track.
Mganga,
Kijana mpumbavu sana, mshinda kufuata masharti.
mganga, mganga,
Rudi, rudi.
naomba unisaidie, mambo hayakwenda kama nilivyotarajia mganga.
Hivi kwamba umeshinda kufuatilia masharti niliyokupa? Rudi.
Mganga, usinichoke, sina msaada mwingine. Naomba tafadhali mganga, usinichoke mtaalamu.
Acha tuone kama mizimu itakubali, lakini usijaribu tena. Mizimu ya mababu zetu, mkuje huku. Mizimu imekubali, lakini nitakusaidia na usijaribu kurudia hiyo kosa tena.
Nimekusikia mtaalamu.
Nakupa hii dawa na usijaribu kuangalia nyuma, na Sharti ni lile lile, sawa? Ah. Ondoka.
Abdul, umejua kwamba Sasha anatembea na Tonda?
Nadhani umemsikia huyo binti alichokisema. Basi kama utampotezea kitakukuta kitu.
X Mara Music on the track. The big sounds.
Hivi mimi nina maana gani jamani? Itabidi nifanye jambo kwa ajili ya kumwokoa Abdul. Nampenda sana, ila nimeshamsaliti. Itabidi niondoke tu, sina haja tena kwenye huu mji.
X Mara on the track.
Sasha! Sasha! Sasha mwanangu. Sasa huyu atakuwa ameenda wapi? Sasha! Sasha! Sasha mwanangu. Huyu atakuwa ameenda wapi jamani? Sasha!
Vipi shosti?
Poa sana.
Ah, bora nimekukuta.
Haya, niambie.
Hasa sasa niko na umbea mpya.
Umbea?
Ehe.
Haya, kuleta. Sasa unawasha washa.
Unaona ule binti anaitwa Sasha?
Ongea kutosha.
Eh, ako na virusi. Alafu iko hivi. Huyo binti katembea na bwanako wale.
Hali?
Ehe.
Hali wangu?
Huyo huyo wako.
Sasha! Sasha! Hey, huyu atakuwa ameenda wapi jamani?
X Mara Music on the track.
Vipi Ali? Umeamua kunisaliti? Umeamua kuniua? Ha? Umeamua kuniua? Kosa langu ni lipi? Ha? Nitakuwa mgeni wa nani nikiwa nina ugonjwa wa ukimwi? Si wewe ndio unaongelesha?
Nini?
Wewe ndio unaongelesha nijibu.
Bora sikuelewi Lati.
Nini hapo cha kuelewa? Tayari nimetoka kupima, habari zimeenea kijiji kizima. Sasha ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi.
Sasha.
Sasha, hali unaona, kuanzia leo usinijue na mimi sikujui, nione kama adui. Kuanzia leo sikutaki.
Lati. Lati.
Usiniite.
Lati. Lati.
X Mara Music on the track.
Maskini mimi. Hata ningemsikiza ule nabii.
Majuto ni mjukuu na huja baadaye. Hayo ndio malipo unastahili kwa sasa.
Yaani nilienda kwa mganga kutafuta virusi.
Kula chuma hicho. Kitamu eh? Au sio?
Maskini mimi.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Mbona unalia? Hali ni salama humu ndani kweli?
Kwema tu mwanangu.
Baba yupo wapi? Juu nilikuwa nataka tufanye mpango ya harusi.
Usichokifahamu mwanangu ni kuwa Sasha ameondoka.
Nasemaje?
Sasha ameondoka na alikoenda mimi sijajua, ila ameacha barua
Ipo wapi hiyo barua?
hii hapa.
Mama na baba, naombeni msamaha sana kwa nilichokifanya, kwani nimekosea sana na ndiyo maana nimeamua niende mbali. Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Mama, naomba ukimwona Abdul mpe huu ujumbe. Abdul, nakupenda sana. Baada ya kujua nimeathirika, niliamua kukutenga ili nisikuambukize. Ndiyo maana niliporudi nilikuamuru tutumie kinga. Tonda ndiye aliyeniambukiza ukimwi na nikaamua kulipiza kisasi kwa wanaume wote wenye tamaa. Ila naomba msamaha wako, ni tamaa tu zilinifanya nikakusaliti. Nakupenda sana. Tafuta mwanamke bora uweze kumuoa, maana mimi nishakusaliti.
X Mara Music on the track.